الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عباد الله، أوصيكم ونفسي القاصرة المذنبة بتقوى الله فقد فاز المتقون. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni najihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kufaulu hapa duniani na akhira ni kwenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alisema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, mwenye kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqad faza fawzan 'azima. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alfaizin. Na'am ayuha alahbabu fillah, yaqulu alhaqqu tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Alhamdulillah, ndugu zangu, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa taufiki ya kukamilisha masiku 10 ambayo ni matukufu, na kwenye masiku kama hayo kuna ibadat ambazo ni tukufu, ibada ya saumu, ibada ya sala, ibada ya haji. Na walobahatika alhamdulillah kwenye siku kama hizi Allah subhanahu wa ta'ala amewapa taufiki kufika mahali patukufu, kuiona Al-Kaaba ambao ni tukufu, kumtembelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na insha Allah Mwenyezi Mungu awalete salama, na wengine tayari wamesharegea wawe wenye wale ambao wamepata hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran wa tijaratan lan tabur. Insha Allah wawe wameregea, haji yao imetakabaliwa na dhambi zao zimesamehewa insha Allah, na biashara waliofanya na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuacha kazi zako, kutoa mali yako, kwenda mpaka hapo, umefanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, khairi yoyote, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ukafanya jambo dogo chache kabisa ambao macho haiwezi kuona, basi utakutana nao mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ndugu zetu walikwenda na wakamaliza ibada tukufu kama hiyo, lakini sasa suala wa madha baada alhajj, baada ya hija, baada ya amali tukufu nini yatakana tuwe vipi? Na alafu tutajua vipi amali ya haji imekubaliwa? Kuna mambo gani tuweze kuyafanya haji yetu na amali zetu zikubaliwe na Mwenyezi Mungu? Hiyo ndio itakuwa khutba yetu insha Allahu Taala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, muabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala mpaka mauti ukujie wewe. Ibada haina msimu fulani kwamba mimi nitasoma Qur'ani wakati fulani peke yake, nitaswali nyakati fulani kama Ramadhani. Alhamdulillah, msimu ya ibada ukimalizika moja, Mola Subhanahu wa Ta'ala analeta mwingine. Baada tu ya Ramadhani kumalizika, siku moja ambayo ibada yake Lailatul Qadr ni bora kuliko miaka 83 na nusu imalizike, Mola Subhanahu wa Ta'ala alete ibada ya haji ya kusamehe madhambi yote, akupe pepo. Si tu hayo, na wale wako hapa pia ambao hawakujaliwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake amezifungua njia nyingi twaweza kushirikiana na wao kwenye thawabu. Ya kwanza ni zile siku 10 kuzifunga, siku 9, siku moja ukafunga wewe, Mwenyezi Mungu akupeleka mbali na moto miaka 70. Ukafunga siku moja ya Arafa, wao hawakubaliwi, si sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga Arafa, lakini wewe kushirikiana kupata thawabu kufunga siku moja ya Arafa, miaka 2 wasamehewa madhambi, mwaka uliopita na mwaka ambao ujao. Si tu hayo, tulisema, tulieleza wiki iliyopita ama nyingine, ni kwamba wewe kila siku Mola rahma zake subhanahu wa ta'ala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kusali alfajiri, wengi tunadharau ndugu zangu, mwenye kusali alfajiri akabakia pale kwa muda mchache kumsabih Mwenyezi Mungu, kumdhukuru Mola subhanahu wa ta'ala, awe yasoma Qur'ani ama yamsabih Mwenyezi Mungu, baadhi ya jua kujitokeza kidogo, ukawa umesali rak'atay al-ishraq, falahu ajru hijjatin wa umratin tamma tamma tamma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kila siku na alirejelea mara tatu, hukutoa shaka, manake ajri ujra wa hajj ni mkubwa sana. Akasema ukasali hizo rakaa mbili, Mola subhanahu wa ta'ala atakupa haji na umra tamma tamma tamma, ambayo haipungui thawabu. Mola subhanahu wa ta'ala kwa kila siku. Wenzako alikwenda kule, wewe hapa usisikia mimi maskini nitakuwaje, hali yangu sina uwezo. Basi kila siku waweza kupata haji yako hapa na umra, kila siku. Rahma za Mola subhanahu wa ta'ala kwa umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliwatendea wema wale walialikwa kufika mahali patukufu kama pale, kuiona Al-Kaaba ambayo ukiona dua yako ni mustajaba, kutembea mahali kama pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu watukufu kutoka Nabiyullah Ibrahim, Nabiyullah Ismail na mitume wengine, kunywa maji ya Zamzam ambayo yaliengewa na masahaba na watu bora na mitume alaihim wa ala nabiyina afdalus salati wassalam. Ni ihsani na fadhila kubwa sana Mola amewatendea kwamba wakifanya amali ya haji, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummuhu, kwenda wewe kwamba wapatiwa kitabu chako kipya ni neema na fadhila kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale waliokwenda na kurudi, kwamba wewe amali zako mzuri umebakishiwa, mbaya zote umesafishiwa, na kwamba umepata pepo. Man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummuhu. Na nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema alhajju almabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Mola subhanahu wa ta'ala, wallahi ni fadla na ihsani kubwa waliobahatika kwenda kupata pepo, kusamehewa madhambi yao, kurudi ni kwamba ni kama umezaliwa upya, ni fadla kubwa. Na sisi hapa Allah subhanahu wa ta'ala ametendea wema, siku moja kufunga miaka 70 mbali na moto, siku ya Arafa miaka 2 dhambi za mwaka mzima uliotangulia na mwaka ujao Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake ametusamehe. Ni neema kubwa kule kuchinja, kila kipande utawekewa juu ya mizani yako siku ya Kiyama, mpaka nyele mpaka kucha zile za mnyama utaandikiwa juu ya mizani yako. Angalia rahma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mapenzi yake kwa umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tulisema wasokuwa na uwezo kwenda haji basi waliwekewa pia hapa waweze kupata ile haji yao. Tukaeleza rahma yake na mapenzi ya Mola kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na umma wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akichinja moja zaidi kusema mimi nawachinjia wale wasokuwa na uwezo kwenye umma wangu. Wewe ikiwa hukuweza kuchinja, basi umechinjiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, thawabu zake utazipata juu ya mizani ya hasanati zako. Ni neema kubwa, na neema siku zote ayuha alahbab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mema yafaa umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu yoyote akikutendea mema yafaa umshukuru. Man lam yashkuru nnasa la yashkuru Allah. Yule ambaye hashukuru watu pia na Mola subhanahu wa ta'ala mshukuru. Ikiwa Mola subhanahu wa ta'ala kwa msimu mtukufu kama huyu ametutendea wema wale waliokwenda, na sisi hapa hakutuache hivyo hivyo, basi yafaa tumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Alisema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Fadla zake na ihsani yake, alisema kila mkizidi kunishukuru nitazidi kuwapa. Wala in kafartum inna adhabi la shadid. Mkaikanusha neema ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mkawa hukumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kwa neema zile zote, Allah subhanahu wa ta'ala aweza kupokonya neema kama hiyo. Ayuha alahbabu fillah, wanazuoni kule kwenye kushukuru wameigawanya mahali patatu. Kushukuru huwezi kusema nimeshukuru tu, la. Kushukuru walisema ya kwanza al-iqraru bil-lisani, kukubali kwenye ulimi wako. Amma bi ni'mati rabbika fahaddith, sema alhamdulillah, Mola amenifungulia, alhamdulillah nimekwenda, alhamdulillah nimepata afya, alhamdulillah nimefanya ibada yote tukufu, alhamdulillah nimerudi salama. Shukuru kwa ulimi wako kwa wingi. Na wewe hapa, alhamdulillah, Mola amenipa taufiki ya kufanya hayo mema. Kuna mwenzako alitamani kufanya akawa ni mgonjwa, yuko hospitali. Kuna mwenzako mwingine alitamani akatia nia ya kufanya ibada hizi zote, maskini ametangulia mbele ya haki. Ndiyo yatakikana kushukuru neema Mwenyezi Mungu. Tulisema sampuli tatu. Sampuli ya kwanza ni kwa ulimi, sampuli ya pili ni kwa moyo. Moyo wako umpende yule aliyokutendea mema, Allah subhanahu wa ta'ala, umpende na ujue kwamba neema hiyo imetoka kwake. Wama bikum min ni'matin fa min Allah, neema yoyote yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na neema yoyote yafaa umshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kwa ulimi, kwa moyo wako na kwa viwiliwili zako pia lazima zimshukuru Mola subhanahu wa ta'ala. Mola subhanahu wa ta'ala akiwa amekupa macho, kumshukuru ni kutumia namna itamridhisha yeye. Ukayatumia yale macho kwa njia mbaya, basi ukushukuru ile neema. Ulimi ukautumia kwa njia mbaya, ukushukuru ile neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile viwiliwili na neema kama ile kuitumia kwa njia ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa kweli umeshukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala alitutahadharisha na kutukataza na amepiga mfano kama yule mama ambaye alikuwa akiunda ile kamba yake vizuri Makka, baada ya kuimaliza imepata nguvu, alikuwa akifufunua kabisa, kuimaliza maliza kabisa, kuanzisha tena. Ni kama mtu wewe uwe umejenga nyumba yako, umejenga umejenga, umefika ghorofa ya juu, uanze iporomoshe kabisa, uiweke chini, akili zako zitakuwa ni vipi? Hivyo hivyo ibada, umesamehewa madhambi yako, umepewa janna, umefanyiwa yote, uje hapa uregee kwenye maasi, uje hapa uregee kwenye riba, uje hapa uanze kudhulumu watu, uje hapa uregee kwenye urongo. Ni ile nyumba umefikisha juu kabisa, baada ya kuishi ndani yake umeanza kuiporomosha kabisa. Mola Subhanahu wa Ta'ala alisema, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, msiwe kama yule mama ambao akifanya akifanya mwisho anaanzisha tena. Hivyo hivyo na sisi tusiwe hivyo, ayuha alahbabu fillah. Tusema kule kwenye kutakabaliwa amali yako, iwe ni haji, iwe ni Ramadhani ambayo ilitangulia tu baadhi ya masiku kidogo, miezi miwili na kidogo tu tulimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alamat, kuna alama kujua kwamba mimi ibada yangu imetakabaliwa, na utajua mwenyewe kujipima kwamba mimi ibada yangu Allah ameikataa kabisa. Mazuri, wanazuoni wanasema mazuri yanavuta mazuri mengine na mabaya yavuta mabaya mengine. Wewe ukafuatana na rafiki mbaya, Ukaenda kwenye klabu, ile klabu itakuvutia unywe pombe, ile pombe mwanamke mchukue, mwanamke umchukue, uende ufanye zinaa, baya litavutia baya, upate maaids, upate mengine na mengine. Na mazuri pia, ukienda mahali patukufu kama pale, kama ulikuwa usali, insha Allah sala yako itatengea. Kama ilikuwa ufati sunna, umekuja karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kurudi kwamba onekana sasa ile haji ama ile ibada tukufu uliyoifanya imefanya kazi mwilini mwako. Alama ya kwanza ya kuonyesha kwamba ibada yako ya haji ama hata ya saumu imekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni almudawamatu ala al-a'mali as-salihati wal-istiqama, kwamba kuendelea kufanya mambo mema baada ya kwamba umefanya jambo jema tukufu, umerudi, uonekane sasa wewe ina athari nzuri kwako, uwe na istiqama, msimamo. Uko hapa wasali, uko kule wasali, ni mgonjwa wasali, una pesa wasali, huna pesa wasali, istiqama. La pili, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ayuha alahbabu fillah, alisema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpaka mauti, malakul maut aje kutembelee, hapo ndio kumaliza sasa. Takuwa hakuna kusali tena, hakuna kusoma tena Qur'ani mpaka aje. Wewe uko kumtihani. Allah subhanahu wa ta'ala sema hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, ulikuwa si chochote. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, nikumtia kwenye mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala sema huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nani atafanya amali nzuri njema za kumridhisha Mola subhanahu wa ta'ala? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ulikuwa kule umeanza, ulikwenda haji, ulikuwa wachunga sala zako zote, basi ukirudi hapa siku ziwata zile sala. Ramadhani ni mwezi mtukufu wa Qur'ani, mwezi wa Qur'ani, ulikuwa ukisoma Qur'ani, sasa endelea kusoma, tusiwe tunazifunga mpaka msimu mwingine, Ramadhani nyingine. Kama yule mama tulieleza kisa, alisema mimi pesa zangu nazificha ndani ya msahafu kwa ajili Waislamu hawasome Qur'ani mpaka Ramadhani, mpaka Ramadhani nyingine, zapata salama ndani ya msahafu huyo. Ayuha alahbabu fillah, ni kujiangalia, kutaka kujua amali yako imetakabaliwa, anza kujiuza maswala, kujiuliza maswala. Hal zada imanuka wa yaqinuka billah, imani yako ionaje wewe baada ya kwamba umerudi kwenye haji, imani yako na Mola subhanahu wa ta'ala iko vipi? La pili, silatuka maa Allah, ilaka yako, mafungamano yako na Mola subhanahu wa ta'ala iko vipi? Lazima alama ni kuangalia zile ibadat, hasa kwenye sala. Angalia tu wewe ukiwa waidharau salatul fajri pale, ilaka yako na Mola kweli ni sawa? As-salatu khairun min an-nawm, na shetani akwambia an-nawmu khairun min as-salah. Umemsikiza nani? Utajua wewe ibada yako iko wapi. Lingine, ayuha alahbabu fillah, ni hal izdada taalluquka bilqur'ani wadhikr. Ujiangalie, ujipime baada ya Qur'ani, baadhi ya ibada ya haji, baadhi ya kufunga saumu, ujiangalie ilaka yako na kitabu cha Mola subhanahu wa ta'ala kiko vipi, iko vipi? Ulimi wako na Mola subhanahu wa ta'ala uko vipi? Mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbah kamathali alhayyi walmayyit. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mfano wa yule ambayo yuendelea kumtaji Mola subhanahu wa ta'ala na yule ulimi wake umekauka haumtaji Mola subhanahu wa ta'ala, kamathali alhayyi walmayyit. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala wewe ni kama jitu limekufa tu, na huyu yuko hai yuwapendwa na Mwenyezi Mungu, na basi yuwatajwa kwa jina lake. Ni sharafu iliyoje wewe president leo kwenye tu TV akawa ametaja jina lako, mtu fulani amefanya kazi fulani fulani, utasikia raha. Mola subhanahu wa ta'ala akwambia fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun. Naam ayuha alahbabu fillah, moja kwenye alama ya kuonyesha kwamba wewe amali yako ya haji imekubaliwa ni Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alayhi aliulizwa, mal hajjul mabrur, Hii hajj al-mabrur ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema jazauhu aljanna ni nini? Akasema an tauda zahidan fi dunya raghiban fi al-akhirah, kurudi kwamba wewe mapenzi ambayo ulikuwa nayo ya dunia sana kukutoka ndani ya moyo wako, kwamba wewe sasa una mapenzi ya akhira, mapenzi ya radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, mapenzi kutafuta kila njia ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kujenga akhira yako ambayo ni milele, na hapa dunia ni ya kupita ndia. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Mola Subhanahu wa Ta'ala twaipitisha mbele. Ukiona ulikuwa ukipenda dunia waifuata, leo waipenda kila njia, hakuna mtu apendi. Ndio ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, man ahabba liqaa Allah ahabba Allah liqaa, mwenye kupenda kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda zaidi, amemwandalia mema. Waman kariha liqaa Allah kariha Allah liqaa, na mwenye kuchukia kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mola amechukia zaidi. Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wardaha alimwambia, ya Rasulullah, sote tunachukia mauti, hakuna mwenye kupenda kufa. Akamwambia, ewe Aisha, si hivyo, mtu aliojiandalia vizuri akhira yake, amemridhisha Mola wake, huyo huwa ana hamu kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tumeambiwa watu maakili wenye akili sana ni sampuli tatu. Wa kwanza ni yule man taraka dunya qabla an tatruka, ni kuiwacha hii dunia kabla haikuacha wewe, kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla dunia haijakuacha wewe. Wazayyana qabrahu qabla an yadkhula, akaipamba ile kaburi yake kabla kuingia. Alqabru ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulu al-amal almaut yati baghtatan walqabru sanduqu al-amal. Sidina Ali alisema, ya man bidunyahu ishtaghal, ewe ulioshughulishwa sana na dunia yako, kuipenda halali haramu, riba, bora nipate mimi, bora nijue nina kadhaa, bora nina kadhaa. Wa gharrahu tulu al-amal, mimi insha Allah na mimi nikifika 70 nitakwenda haji na mimi nisamehe madhambi yangu yote. Almautu yati baghtatan, hakuna mtu yoyote alishawiriwa kwamba mauti imekuja isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, malakul maut alipomteremkia akamuuliza, lakini mimi na wewe, almautu yati baghtatan walqabru sanduqul amal, amali uliyotanguliza ndugu yangu ndio utakutana nayo. Na alisema yule akili ni yule ambaye atakuwa ameiwacha dunia kabla dunia haijakuacha wewe, ataipamba kaburi yake kabla kuingia, wa arda rabbahu qabla an yalqa, na akamridhisha Mola wake kabla kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola yuwapenda kukutana na wewe, lakini ikiwa hukujiandaa, haramu nyingi, dhulmu nyingi, urongo mwingi, kila mambo machafu yafanya, utapenda vipi kukutana na Mola? Na ile kaburi umeipamba vipi na mabaya yote? Ukweli ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam waambiwa, jeneza lako huwa la tamani likimbie mara moja, qaddimuni qaddimuni, munikimbize mara moja niende kwenye kaburi langu. Alionyeshwa mazuri ambayo atakwenda kukutana nayo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Qaddimuni qaddimuni. Kwenye sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu akifa ni kuzikwa haraka kwa mawili, ama aende kutane na yale mema yake, ama kama ni mbaya mutoe ile shari nyumbani mara moja, ile shari itoke nyumbani. Na mwingine yule mtu mbaya alipamba maisha yake hapa duniani na akhira kwa ubaya. Ya laitaha aina tadhhabuna biha, mwanipeleka wapi? Waenda kaburini peke yako, utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Lingine, ayuha alahbabu fillah, alama ya kuonyesha kwamba hija yako imekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni al-audatu aktharu ittiba'an lilmanhaji alilahi wan-nabawi, kurudi kwamba wewe sasa waifuata na wafuata maamrisho ya Qur'ani. Mola ataka Vipi na kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi tunadharau salamu imamu ameitoa ya kwanza, ya pili, wewe uko pale tayari. Sala za sunna ambayo ni rakaa 10, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kuzisali rakaa 10 kwa siku ajengewa nyumba peponi kila siku, 2 kabla alfajr, 2 kabla dhuhur zimekuwa 4, 2 baada dhuhur zimekuwa 6, 2 baada almaghrib 8, 2 baada alisha. Bana Allahu lahu baitan fil janna. Si tu hayo tosha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema awwalu ma yuhasabu bihi almar'u yawm alqiyamati as-salah, la kwanza ambayo utahesabiwa ni sala, si haji, si saumu, si zaka. Ile swala ikifeli, mengine yote yamefeli. Na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa wewe wadharau zile sunna, asema wale malaika kama yapungua ile swala yake, basi muangalie sunna muzikamilishie. Ikiwa huna sunna, ndugu yangu, uko wapi hali yako? Ikiwa sunna za Bwana Mtume leo tumefika hadi sisi kila jambo ile ni sunna tu, kufunga Jumatatu ni sunna tu, kufunga Alhamisi ni sunna tu, kusali sala hizi ni sunna tu. Wallahi utatamani uregee ukiondoka hapa duniani, la sajdatun wahida sayakunu laka khairun min ad-dunya wa ma fiha, kupata fursa ya kusujudu mara moja peke yake, khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ukaomba ile fursa uregeshwe duniani, utakuwa huwezi kuipata. Alama ya kuonyesha kwamba amali yako imetakabaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haji ni kwamba wewe kurejea kuifuata Qur'ani na maamrisho ya Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujipamba nayo kwenye mavazi yako, kwenye kulala kwako, kwenye kuamka kwako, kwenye kula kwako, maisha yako yote. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Kwa yule amtaka Mola radhi za Mola, kwa yule wataka daraja kubwa peponi, basi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mfano mema, kigezo chema cha kufuatwa. Alama nyingine, ayuha alahbabu fillah, ya kuonyesha kwamba haji yako imetakabaliwa ama saumu yako imetakabaliwa, lazima zile alamat na athar zipatikane kwenye maneno yako na kwenye afali zako. Ikiwa kweli wewe umerudi baada ya hija, umerejea huku wadhulumu watu, haji yako iko vipi? Athari yake itaonekana bado. Umerudi wewe, umekwenda, ulikuwa hujali zile pesa umeendea, iwe ni za haramu, umerudi hapa una riba, na umerudi hukutubia kwamba bado waendelea na kula ile riba, hali yako itakuwa ni vipi? Umerudi ulikuwa una ndugu zako huzungumzi nao, na umerudi bado hujatubia na bado ukashikanisha kile kizazi, utakuwa hali yako na haji yako iko vipi? Umerudi na bado una chuki na ndugu yako Muislamu ambayo huzungumzi na yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema masiku matatu peke yake ukawa huzungumzi na ndugu yako Muislamu, chuki zimejaa, amali yako haitakabaliwi. Utakwenda urudi ufanye yote, wewe una ile ego, hutaki mimi kusema ama sori ama nisamehe ama ni hivi. Msalimie kama hataki kujibu, wewe at least umefanya upande wako, shauri yake yeye kama hatakabaliwi. Lingine, ayuha alahbabu fillah, ni kwamba ile athar ionekane. Ulikuwa mrongo ukifanya mambo yako, sala zako zilikuwa si sawa sawa, urudi uwe mkweli, zile sunna zionekane. Ni kama yule mwanamke, kisa kilotolewa ni kwamba maskini alikuwa bwana wake saa zote bwanake akimwambia I love you honey, habibti, habibi, hivi darling, nini zote. Huyu bwana akafurahi sana, akasema maskini, wacha nipeleke haji mimi. Baada ya kumpeleka alisema mimi nikimpeleka haya sasa ni hivi, akirudi mimi nitaogeshwa na asali, madali, manini na kila kitu. Akirudi amekauka yote. Ambia mke wangu, mbona nini tena zile darling, love, nini nini ziko wapi? Alisema nimeacha kuzungumza urongo mimi sasa. Nimerudi, nimetubia, ule urongo ulikuwa mwanzo nimeuacha, ile athari imepatikana. Naam, ayuha alahbabu fillah, zile dakika chache zilizobakia, asbab qubulu al-a'mali salihah. Kuna sababu sasa, kuna vitu waweza kuzifanya ile haji yako, amali yako yoyote njema Iwe imetakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya kwanza, istisgharu al-amali wa adamu al-ujbi wal-ghururi bih, kwamba ile amali yako uliyoifanya usione masha Allah, mimi nasali kadhaa, mimi nimefanya, mimi ni haji, nimehiji, mimi usiniite Muhammad, ite Haji Muhammad, mimi ni hivi, ukajiona ile ujub. Istisghar, fanya useme alhamdulillah, Mola amenipa taufiki ya kuhiji mara moja. Mimi nawaambia nilihiji na jamaa mwingine kwenye rumu, alikuwa na miaka 63, aliniambia nikiwa kutoka miaka 30 mpaka leo 63 sijaimisa hata haji moja. Allahu akbar. Wewe kujiona ile yako moja, utafikisha lini kufika 33 zingine? Ile amali yoyote ukifanya wewe kwako, sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nipe taufiki, kuna wale wanaonishinda. Ya pili, sababu ya amali yako kutakabaliwa, alkhawfu min raddi alamal, kuogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala irejeshe, sikubali ile amali yangu, uombe isije ikawa haikukubaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lingine, ayuha alahbabu fillah, kutaka haji yako kutakabaliwa ama saumu yako kutakabaliwa ama jambo lolote lema unalolifanya kutakabaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni arraja wa kathratu dua, ni kwamba una hope sana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mtu mema ni kama kindege, ana nini mbili ya kurukia, khaufan wa tamaan. Khaufan min adhabillah, yuogopa kwamba Mwenyezi Mungu akikataa amali yangu, Mwenyezi Mungu kama hakubali amali yangu. Wa tamaan min rahmatillah, mimi nimefanya biashara, nikawacha na watoto wangu, nikafanya yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Mola atanitakabal na mimi insha Allah. Ukafanya dua kwa wingi, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Dua kwa wingi ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akutakabal. Ndio tunaambiwa salafuna salih walikuwa Ramadhani mpaka Ramadhani wakigawanya mahali pawili, miezi sita baada ya Ramadhani walikuwa wakimuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana taqabbal minna Ramadhan, na ikifika sita ya pili, Allahumma ballighna Ramadhan. Sasa umetutakabal ya Allah, tupe na sisi fursa ya kufika Ramadhani nyingine. Dua kwa wingi ni alama ama ni sababu ya amali yako kutakabaliwa. Hata kama umefanya mambo umeudhi kidogo, Allah ni Ghafurur Rahim, ukawa umemlilia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, najua nimefanya haya na yale kule, ya Allah nakuomba na mimi nisamehe, ya Allah taqabbal minni, nitakabal na mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni sababu ya kutakabal amali yako. Ingine kathratul istighfar, kathratul istighfar, kuleta astaghfirullah kwa wingi ni sababu ya kwamba amali yako kutakabaliwa na Mola. Na lingine moja kwenye asbab ya kutakabaliwa amali yako, al-iktharu min al-a'mali as-salihah, kufanya wingi amali njema. Umefunga Ramadhani, fatiliza sita, fatiliza Jumatatu na Alhamisi, ufanye mambo mengine mema, insha Allah na ile pia itatakabaliwa. Lakini ukawa wewe umemaliza haji, umerudi, ukirudi vile vile ukaona urongo wako ni vile vile, dhulma zako ni zile zile, watu huzungumzi nao, akhlaqi yako mbaya ni ile ile, ndugu yangu pole, yaweza kuwa kwamba amali yako utakabaliwa. Vile vile Ramadhani ikiwa haikukupamba, Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema lengo kubwa la Ramadhani la'allakum tattaqun, mupate takwa Allah. Ikiwa huna waendelea na machafu yako, basi ogopa kwamba wewe amali yako haikutakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Tunamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala mahujaji waliokwenda insha Allah Mwenyezi Mungu atakabal insha Allah, walete salama, na ndugu zetu walioko hapa wagonjwa hospitali, manyumbani, insha Allah Allah atatulie matatizo yao yote, na kila mtu mwenye haja ya dunia na akhira, wenye maradhi, wenye wagonjwa na wengine, insha Allah Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulie. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون Wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.